Liko zoezi la halmashauri, baadhi ya wakurugenzi wamefanya vibaya siku za nyuma. Mmekuwa mnachukua, mna nia ku raise funds, yani own source, lakini mnapora ardhi za wananchi bila kulipa fidia. Halafu nyinyi mnauza viwanja, hamrudishi fidia. Zamani hapo Dodoma mmefanya, sio kwa Mafuru huyu, lakini Dodoma hapa mmefanya. Mmepora ardhi za watu, alafu mnawaambia ardhi yako unachukua asilimia 40 tena kwenye bonde, alafu asilimia 50 unauza wewe, unapata hela, humkumbuki yule mwenye ardhi yake. Sasa mkopo huu, Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba unafikiri umerahisisha upatikanaji wa hati mijini, lakini pia unataka kufutwa hii mizengwe na dhuluma hii. Tunaamini hakuna mkurugenzi
Hawa ambao wanapata wasipofanya vizuri watakuwa wameshawazuia na wenzao kuweza kupata fedha za aina hii. Kwa hiyo wao ni reference bora kabisa ambayo wanaweza wakasababisha na wengine wakanufaika na programu ya aina hii. Kwa hiyo wajitahidi kuwa barua itakayosomeka vizuri ili programu hii iweze kuendelea. Tumeanza na 50, wakifanya vizuri sana bajeti inayofuata tunaweza tukaweka mara mbili au mara tatu zaidi. Lakini hii itategemea na performance ya hawa ambao wametangulia kupata fedha hizi. Na utaratibu huu utatusaidia pia kupata suluhisho la kudumu katika siku zinazokuja katika maeneo haya ya masuala ya umiliki. Mimi nimepita Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Katiba na Sheria. Nimekuja kuona moja ya jambo gumu sana tulilonalo ambalo lina tatizo kubwa sana hapa nchini ni swala hili la mambo ya umiliki wa ardhi na mambo ya umiliki wa ardhi, na suluhu yake Mheshimiwa Waziri anayopendekeza, tukipanga vizuri, tukapima vizuri na tukamilikisha vizuri, tutamaliza migogoro mingi sana.
Sana. Lazima miji yetu iwe safi na salama, na ili miji yetu iwe safi na salama ni lazima tupange, ni lazima tupime, ni lazima tujue. Na ndio maana leo tunahangaika na changamoto ya machinga kwa sababu hatukuifanya hii kazi mapema. Na jingine, Mheshimiwa Mawaziri, niwaambie sasa hivi wakati hizo tunajenga madarasa na zahanati, tunahangaika tunaenda kujenga wapi? Kwa sababu halmashauri hazijatenga maeneo mahususi ya kujenga zahanati, ya kujenga vituo vya afya, ya kujenga shule, au yametengwa lakini yamevamiwa. Unajiuliza, hivi kweli sisi tunao watu wa mipango miji? Hivi wako wapi katika halmashauri zetu? Kwa hiyo hichi kinachofanyika kwa kweli mmenipa nguvu kubwa ya kuhakikisha kwamba sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI pia tunaweka kipaumbele katika kupanga, kupima na kurasimisha, au umetumia neno gani Mheshimiwa Lukuvi?
panga.
Na kumilikisha ardhi. Lakini sisi we want to go further na kuendeleza miji na vijiji. Na katika kutekeleza programu hii sisi tunaamini kwamba tutapata matokeo chanya. Kwanza ni kupunguza uendelezaji na ukuaji holela wa miji. Lakini la pili, kurembesha mitaa na kuweka mazingira ya miji yetu yawe safi na salama. Tatu, tunaamini pia tutaongeza maeneo ya ardhi kwa ajili ya miundombinu na huduma za kijamii kama nilivyosema. Kwa sababu sasa unashangaa, juzi nilikuwa napata kero Bunda, eneo la kujengwa shule amemilikishwa kiongozi na eneo limepangwa kabisa kwa ajili ya kujenga shule. Sasa hivi tunapambana lirudi, itabidi nije kwako ili tujenge shule. Kwa hiyo tunaamini pia programu hii itaenda kutusaidia. Tunajua population yetu inakuwa by 2.7% per annum. Kwa lazima tujue tutaongeza shule ngapi baada ya kila mwaka, tutaongeza madarasa mangapi. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa hii program, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Lukuvi ameomba bilioni 50, lakini nadhani we need more than this kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Lakini